Yes, mtazamaji wa Nish TV, bana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine bana, kama nilivyokuambia na nilikuahidi kwamba tutafika huku ni hifadhi ya taifa ya Mikumi, na sasa tushafika. Nadhani ukiangalia mandhari yangu ya nyuma unaweza ukaona kabisa kule nyuma kumeandikwa ni Mikumi National Park. Unaweza ukaangalia kuna magari mengi, watu wamekuja kufanya utalii wa ndani, lakini na sisi ni moja wapo watu tumeweza kufanya utalii wa ndani. Sasa Nish TV tumeweza kufika mahali hapa, tumekuja kukutana na watu mbalimbali ambao wanakuja kufanya utalii, na moja wa watu ambao nitakwenda kukutana nao ni watu bana wametoka Dar es Salaam, na wao wamekuja na theme yao, wanasema Tanzania Safari Free Your Mind. Sasa bana utaweza kuwaona wamevaa t-shirt zao pendwa, wanapendeza. Unaweza kuona pale kwenye gari wanapendeza kweli kweli. Sasa na mimi nitaenda kupiga nao story moja mbili tatu ili nijue wametoka wapi na wanakuja kufanya kitu gani bana. Nikwambie tu mambo ni mazuri na kweli kweli. Na mimi napanda hapa ili niweze kupata kuongea nao vizuri. Yes. Dada, habari yako? Unaitwa nani? Kwa anayekutazama natamani kujua unaitwa nani, unatokea wapi?
Okay, naitwa Dr. Gladness, nimetokea katika kampuni ya First Mobile Healthcare Limited.
Sawa, mimi naona mmependeza, huko na dada mwingine mzuri. Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Unaitwa Martha, si ndio? Wote naona mmevaa sare na wengine pembeni imeandikwa Tanzania Health Safari. Sasa mimi nilikuwa natamani kwa anayekutazama anatamani kujua kwamba mmetokea wapi na mmekuja kufanya nini hapa.
Na tumeenjoy vizuri, tumeingia pale Mto Kempi, tumeweza kuenjoy, tumeona vitu vizuri, tumelala katika tent, wana huduma nzuri sana, na sasa tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy na kuweza kutalii kuingia ndani. Hapo unapotuona tuko nje, tunasubiri taratibu zikamilike ili tuweze kuingia ndani kujionea vivutio vyetu vya Tanzania. Tunamshukuru sana Rais wetu na serikali yake kwa haya yote ambayo yanaendelea.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri. Ya, anakuambia anafanya utalii wa ndani. Sijajua wewe mara ya mwisho kufanya utalii wa ndani ilikuwa ni nini? Dada, hem tupe mawili matatu. Huu utalii wa ndani imekuwa kuwaje mpaka kwa sababu kwanza niambie ni watu gani ambao wamekuja huku? Ni watu wote au ni watu gani? Mimi sijapata kujua vizuri.
Okay. Watu waliokuja huku ni watu wa idara ya afya na kampuni ya First Mobile Healthcare Limited iliona kwamba watu wa afya wengi huwa wanabanana sana na kazi za mahospitalini na kazi nyingine katika jamii mbalimbali. Kwao wakaamua kuandaa hii tour kidogo kwa ajili ya watu wa afya ku free mind, kwa sababu vile msongo wa mawazo nini, kwa watu waje wapumzike kidogo ili Jumatatu warudi kuendelea na kazi zao vizuri na kuhudumia wateja wagonjwa vizuri.
Aha, sasa mimi nimekuelewa. Kwa hiyo bana watu wa afya wote, si ndio?
Yeah.
Kutoka mikoa yote walikuwa wamealikwa katika event hii, si ndio?
Yeah.
Waweze ku free mind, si ndio? Na hii ni kutokana na wanafanya kazi sana porini, si ndio? Sasa hapa niko na moja ya mstaafu ambaye huyu alikuwa anafanya kazi lakini sasa hivi amestaafu, na yeye tunaweza kumuona mahali hapa akifanya utalii wa ndani. Mama, habari yako?
Salama, kwa majina naitwa Johari Kafuku, mimi ni muuguzi mstaafu. Tuko hapa ni watumishi wa Wizara ya Afya. Tunaishukuru hii First kwa kutuunganisha pamoja, kwa sababu waliangalia wakabuni hichi kitu. Kwa kweli tunawashukuru sana, waliona kuwa wafanyakazi wa afya hatuna muda wa kwenda kwenye mbuga au kwenda ku refresh sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa kweli wakaamua kutengeneza hichi kitu, na hatimaye leo kweli tumefika jana Morogoro, tumeenjoy sana, na leo tuko kumuunga mama yetu, rais wetu wa Tanzania katika kuhamasisha utalii wetu wa ndani. Kwa sisi kama watumishi wa afya kwa kweli huwa hatuna muda wa kufanya mambo ya kijamii kama haya. Kwa hiyo leo tumekuja hapa Mikumi, kwa kweli sasa hivi tuko katika maandalizi ya kufanya logistics. Tukimaliza tutaingia mbugani kwa ajili ya kuona vivutio vyetu ikiwemo wanyama na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana kampuni hii ya Tanzania Health Safari. Kwa sababu gani? Yaani ni vijana kwa kweli ni wadogo, lakini wamekaa wakaamua kubuni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Yaani ina maana hata watakao kwenda kazini Jumatatu watakuwa wako wame refresh mind. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana. Nadhani mimi nimekuelewa, na kwa anayekutazama mtazamaji wa Nish TV ameweza kuelewa kwa ulichokinena kwa kina. Bana, unaangalia ni Ni warembo wazuri, wamekaa wamependeza, lakini sasa nakupeleka ndani ya gari uweze kuona waliokaa ndani ya gari wao wanasema nini, maana wao wamekaa wametulia. Ehe, namna hiyo unaweza ukaniona mtazamaji, nimekaa na mimi nimetulia. Hili ni gari la kitalii, eh? Gari la kitalii halina mbambamba. Eh bana, hapa nimekutana na mrembo mwingine. Dada samahani, unaitwa nani?
Naitwa Revina.
Anaitwa Revina. Dada unaitwa nani? Yes, anaitwa Agnes Amos. Sasa mimi nilikuwa natamani kujua, naona kwanza mmekaa kwenye gari la kitalii tayari. Sasa natamani kujua ninyi hapa mmesubiri nini? Maana naona tayari mmekaa, hamna hili wala lile, mmetulia, si mnamsubiri dereva tu akimbize gari au mnasemaje?
Tunasubiri logistics wakamilishe kwa ajili ya kuenda zetu Mikumi.
Tayari mmefika Mikumi, kwa hiyo mnatamani kuwaona wanyama. Sasa wewe kama wewe unatamani kumuona mnyama gani? Kwamba natamani leo nataka mnyama nimuone live. Ni mnyama gani unataka kumuona live?
Natamani kumuona simba.
Unatamani kumuona simba. Simba mnyama au simba timu?
Simba mnyama na pia ni simba timu.
Sawa, huyu anatamani kumuona simba. Sasa sijajua Agnes anatamani kumuona mnyama gani. Hebu watu msikilize. Agnes, wewe unasemaje?
Natamani nimuone mnyama tembo.
Huyu simba, huyu tembo, mnamaanisha nini? Au ndo au basi. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo leo ni kwamba unataka kumuona tembo, ni kwamba ukwahi kumuona live au ushawahi kumuona leo umerudi tena kwa mara nyingine kumuona?
Nishai kumuona lakini nataka nimuone kwa karibu zaidi. Zaidi natamani nimuone masikio yake, mkia, kile kidude cha mbele kinaitwaje? Mkonga.
Anatamani kuona masikio na mkonga wake. Bana, huyo ni Happiness, lakini hapa nyuma ninaye mamangu amekaa ametulia, amepumzika, unaweza ukamuona hapa. Mama, habari za sasa hivi? Habari ni nzuri mama. Naona tayari umekaa umetulia, ukisubiri nadhani ni maelekezo kuingia kunako ndani ya hifadhi kujionea wanyama, si ndio?
Ndicho nachokisubiri hicho sasa.
Sawa mama, ninaomba uniambie ni kitu gani kimekuvutia mpaka leo unasema unaingia kwenye hifadhi ya Mikumi kuweza kuwaona wanyama sana sana.
Sana sana kilichonivutia kumuona Mama Samia rais wetu wa Tanzania kuingia tu afu nimuona na drive, kile kimenihamasisha. Hilo la kwanza. La pili, nimekuja kufanya tiba. Mimi ni mama na watoto na wajukuu, nimelea, nimetulia nyumbani. Sasa hivi umri ushaanza kwenda, kwa hiyo na mimi nataka nitoke niburudishe roho yangu. Ndio kilichonileta hasa, kilichonihamasisha hapa, nipate tiba ya roho ya moyo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mama, kama ulivyosema kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kutengeneza ile filamu inaitwa Niloyotua, na wewe imekupa hamasa kwamba unatamani sasa uweze na wewe kuyaona live ambayo mama aliweza kuyaonesha, si ndio?
Ndio, hicho ndio kikubwa sana.
Sawa, sasa tunajua huko kwenye hifadhi kuna wanyama wengi sana. Wewe unatamani kuona wanyama wa aina gani?
Mimi kwa sasa wanyama wote Mwenyezi Mungu atanijalia kuwaona, basi nitaridhika.
Wanyama wote utaridhika, si ndio? Mimi nafurahi sana na nashukuru kusikia maneno kutoka kwako. Kikubwa tu nikwambie tutaenda kuwaona na tutaenjoy.
Inshallah kwa baraka za Mungu na Mtume tuwezesha kuwaiona.
Sawa bana, mtazamaji wa Nish TV, bana, mimi ni nani? Bana, wamekuja kuwaona wanyama hao na mimi niko tayari kuungana nao kuwaona wale wanyama ambao wamekuja kuwaona ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi. Lakini mimi nikwambie tu mengi na makubwa yataendelea kujiri kupitia Nish TV na utaendelea kuwaona wanyama ambao tutakaoweza kuona kule na wewe utaweza kuwaona kupitia channel yetu ya Nish TV. Kikubwa endelea kusubscribe na usiwe wa kwanza kukosa hizi habari bana. Wewe endelea kuwa mtu muhimu sana kuendelea kupata habari hizi bana. Mimi nikwambie tu watu ni wengi sana wamekuja mahali hapa, wengine wamesimama huku.
Mmoja nilimwambia juzi namwangalia kwenye side mirror alitupa baada ya kutoka kuongea naye.
Habari, unaitwa nani?
Wale wa ice cream wanauza
Naitwa Ruth.
Unaitwa Ruthi.
sana,
Ndio.
Naona umependeza kweli kweli eh?
wanakunywa sana hili juisi.
Hebu ngoja
Wanasema
Asante.
na mimi nikifanya hivi si inakueje eh?
tunachoka sana.
Unaitwa Ruthi eh?
Unataka kufanana kidogo na mimi eh?
Aha, mambo ya kituatua si ndio?
Kituatua. Kabisa.
Ruthi, naweza kuona hapa imeandikwa free your mind.
Ndio.
Wewe kwako wewe hii ina sound vipi?
Okay, yani hii maana yake ni Kupata nafasi ya kutoka nje ya mazingira ya kazi au nje ya mazingira yetu ya kila siku majumbani, kwenda sehemu tofauti yani na mazingira yako, kujionea vitu tofauti. Kwa maana nyingine ni utalii wa ndani.
Ndio.
Ehe, free your mind, kwamba unafika kule unaenda kukutana na viumbe vya asili alivyoviweka Mwenyezi Mungu, unaenda kuvifurahia, unaenda kuwaona wanyama tofauti tofauti, utakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuwa unabadilisha mazingira yako kutoka kwa watu ambao umewazoea wa kila siku, kwa kukutana na watu ambao watakupa mawazo tofauti, kubadilishana mawazo, lakini pia kuweza kuonana na yani kuweza kuona vile viumbe vya asili alivyoviweka Mwenyezi Mungu Tanzania hii hii. Tusiwe tunasikia tu wenzetu wanakuja kutoka Ulaya kuja kuwaona wanyama hapa, angalau sisi tulioko hapa hatujawahi kwenda hata siku moja kwenda kuona live. Tunaona kwenye TV, sio fair. Ndio.
Sawa, nimekuelewa sana dada yangu Ruth. Kwanza umepoa kama jina lako. Kikubwa na mimi nimeweza kuielewa theme ya Free Your Mind. Kwa hiyo hata mtu yoyote anaweza tu tuseme amesongwa na kazi nyingi, hapati muda wa kupumzika, lakini anaweza kupata muda mchache na kuweza kuingia kwenye hifadhi yoyote, sehemu yoyote, kutalii na kupunguza zile stress ili kuendelea na maisha mengine, si ndio?
Sawa sawa kabisa. Yaani hilo ni jambo zuri sana kwa ajili ya afya ya akili. Yaani inatusaidia sana kwa sababu unakuwa kwenye mazingira ya aina moja, ndio pale unapokuta mtu anakuwa labda kwenye mazingira yake ya kazi ameshayachoka, unakuwa na hasira hujui zinatokea wapi, lakini ukibadilisha mazingira ukawa unapata nafasi ya kuexpose kwenda sehemu nyingine, ukirudi unakuwa fresh, unakuja uko energetic, kwa hiyo unakuwa na nguvu mpya ya kuweza kuwahudumia wananchi bila wasiwasi wowote.
Nakubali.
Kwa mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Our vibe aliishaki jamani, mnisamehe sana.
Ukanda, yani ukanda unakuwa mzuri zaidi.
Mimi nimekuelewa na nashukuru sana kwa maelezo ya kina. Nadhani upo pamoja nao wote wanaopita, si ndio?
Ndio,
Nadhani wote mtaenda kuenjoy, si ndio?
kabisa.
Sawa, basi kikubwa mimi nadhani niwatakie kila la heri, lakini waambie watazamaji wa Nish TV kwamba kwa kila kitakachoendelea ndani ya hifadhi ya Mikumi takiona kupitia Nish TV.
Blaza blaza.
Asante sana, karibuni sana, endeleeni kutazama Nish TV. Huu ni mwanzo tu, lakini kila wakati, kila mwaka tutakuwa tuna matukio kama haya ambayo tunaonyesha, tunawashirikisha na wale watakaotaka kushiriki. Sio lazima tu watumishi wa afya, tutapanua wigo kwa ajili ya watu wengine wengine watakaotaka kuungana na sisi kwenye safari kama hizi. Jamani, tukiungana tukiwa wengi, gharama zinakuwa ni nafuu sana. Ukiamua wewe na familia yako, gharama zinakuwa ni kubwa, lakini ukitoka na kundi kama hili, watu tofauti, mnakuwa wengi, kwa hiyo maana kwamba gharama zinashuka na unakuwa free of mind.
Asante sana dada Ruth, nakushukuru sana. Lakini hapa ni mrembo mwingine. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa asiye kufahamu?
Kwa majina naitwa Lucy Emmanuel, ni muuguzi. Kwa niko hapa Mikumi kwa siku ya leo.
Ya. Huyu anaitwa Lucy, lakini niliyekuwa naye anaitwa Ruth. Sasa wote naona kina Lucy, Ruth wote ni mle mle, mnapendeza kweli kweli. Sasa Lucy, naomba utuambie kidogo kwamba ni naona umekuja umevaa t-shirt yako imeandikwa Tanzania Safari, Free Your Mind. Umejipangaje ku free your mind?
Binafsi nimejipanga vizuri, nimefurahi sana kufika hapa Mikumi kwanza, na nategemea kuona vitu vingi, na kupitia hii fursa ya Tanzania Health Safari nita free my mind.
Na mimi nikwambie tu nikutakie kila la heri kwenye ku free your mind.
Asante.
Bana, nashukuru sana dada. Bana, mtazamaji wa Nish TV, hayo ni machache kati ya mengi yanayoendelea kujiri. Sisi Nish TV tumesema tunahakikisha tunakupeleka wewe hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, kuhakikisha unayaona yanayoendelea. Bana, langu jina bana, mimi naitwa ni Isaac Emmanuel aka Tora Boy, yani mimi niite Mr. Tora Boy, yani ni TALL TRBOY_TZ, Twitter kule, Instagram, popote kule utanipata. Nikwambie usiondoke hapo, yote yatakayojiri ndani ya hifadhi ya Mikumi utaweza kuyaona kupitia Nish TV. Bana, tukutane wakati mwingine. Bye bye.